Leo nataka tuone neno la Bwana ambalo ni baraka sana kwetu. Biblia inasema ya kwamba wakati mmekutana kuweni na neno la Bwana, maana hiyo ndiyo chakula ya msafiri wa Mkristo msafiri katika dunia hii. Ni vizuri uwe unapata neno la Bwana, maana ni mkate na ni maji ya kutuwezesha kuendelea na safari. Kama vile gari huwa inawekwa mafuta, inawekwa maji, inaangaliwa pumzi, hata sisi tunakuja church tunaongezewa na tunaomba. Hata ukiwa popote pale unaomba, unaona neno la Mungu, unasikiza ama unasoma ili upate nguvu ya kuendelea na safari. Kwa hivyo nataka tuone neno la Mungu na tutabarikiwa sana na Mungu. So katika neno la Mungu, Roma 12, Warumi 12. Haya, hii ni barua iliandikiwa watu waliishi pahali panaitwa Roma. Iliandikwa na mtume wa Mungu aliitwa Paulo, akawaandikia kanisa lililokuwa pahali inaitwa Rome ama Roma kwa Kiswahili, na ndio ikaitwa Warumi, maana hawa ilikuwa kanisa lilikuwa na Warumi. Kama vile unaweza sema nawaandikia Wakikuyu, nawaandikia Wapwani, nawaandikia wale wa Kalenjini, nawaandikia wale wa Maasai, nawaandikia Wakamba. Maana kanisa lililo pande ya Nakuru, kanisa lililo watu wa Rift Valley. Hivyo ndivyo hiyo kitabu cha Warumi iliandikiwa. Hiyo kanisa ilikuwa kule Rumi. Na pia wakati neno la Bwana linaongea, haliongei sababu ya mtu mmoja, inaongea juu ya watu wote, ili hata wewe ambayo utasikia utajifunza na hiyo neno na litakuwa faida na msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa Paulo alikuwa anaandika haya maneno, barua hizi, alikuwa jela, alikuwa amefungwa, ameshikwa na amefungwa sababu ya Injili. Anakutwa anahubiri Injili pahali watu wanaleta kelele, wanasema haki yetu, haki yetu, hatumtaki huku. Anahubiri mambo ya Yesu, hatumtaki, wanampiga, wanamawe, wanamshika, polisi wanakuja, wanampeleka jela. Sasa wakati anaandika hii ako kwa jela. Tuseme sasa anaandika akiwa jela Kamiti. Sasa anaandikia Wakristo. Yeye bado ako jela, lakini bado alikuwa anafanya kazi ya Mungu hata akiwa jela. Sisi watu wengi tuko free na tuko na afya na tuko na amani, lakini tunasikia vigumu kutumikia Mungu. Lakini Paulo hata akiwa jela bado alikuwa anamtukuza Mungu na anamtumikia Mungu. Wewe sijui saa nyingine unakuwa kwa jela ya magonjwa, jela ya ukosefu wa pesa, ukosefu wa mali ya kawaida, unasikia kama hutaki kutumikia Mungu. Jipe moyo na uwe unajijaza na kusema hata iwe aje au ije, sitaliacha neno la Bwana, hata iweje mimi sitarudi nyuma, hata iweje mimi sitarudi nyuma. E Mwokozi Yesu nishike mkono. Hizo tulikuwa tunaimba kitambo. Sasa wale watu wa kitambo ndio wanaweza kumbuka hiyo. So Warumi 12 ndio nataka tuone pale, ambayo inaongea juu ya mtu wa Mungu kukaa kwa njia ya kubadilika. Usikae kama tu watu wengine ambao wamekaa wametosheleka duniani. Ukae kama msafiri, ukae kama mtu ambaye ameteuliwa na mtu ambaye ni mtoto wa Mungu. Warumi 12 inasema hivi mstari wa pili, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenyu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Praise God. Neno la Mungu linatunenea hata sisi siku ya leo. Sisi ambao tumeitwa, tumeokoka, tumekiri, wengi tumebatizwa katika jina la Yesu Kristo. Na ndio tunaambiwa kama uliamua na kama ulichukua hatua kwamba umewacha ya dunia unamfuata Kristo, ujue ya kwamba unatakiwa kwenda ukibadilika. Uende ukibadilisha mienendo na maisha yako isifanane na ya mtu ambaye hajamjua Mungu, mtu ambaye hajamjua Kristo. Na ndio unaambiwa usifananishe maisha yako na mtu mwenye hajui Mungu. Usianze sababu wengine wanatusiana, hata wengine wanaenda kanisa wanatusiana.
Na uanze kusema si hata fulani ni wa kanisa, si anatusiana. Hata mimi kwani ni kitusiana nimefanya mambo ya kuua ama nimefanya mambo makubwa aje? Usifuatanishe, maana huyo labda anaenda tu hivyo kanisa na hajamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio unaambiwa wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenyu. Nia ni dhamiri yako ama fikira yako, mawazo yako ibadilishwe, vile unafikiria, vile unaongea, vile unaona mambo. Hata kwa TV yako sio kuona kila takataka, kwa redio yako sio kusikiza kila takataka, sio kuingia miguu yako kila pahali pachafu pachafu. Ubadilike hata hali ya mavazi. Hello. Usianze kusema ati Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Mungu kwani mwili sio ya Mungu? Si ni ya Mungu? Na sasa unamkataza yeye kuangalia hiyo mwili, unamwambia yeye huangalia nini? Moyo. Kwani mwili si hata mwili ni yake? Yeye hiyo mwili ni yeye amekupatia. Na ni yeye, na kama yeye ashughuliki na mwili, kwa nini ukigonjeka unamuombaga, unamwambia Mungu niponye ili niweze kukutumikia? Sababu unatumikiaga Mungu na hii mwili. Pia huu mwili ni hekalu. Biblia inasema ni hekalu la Bwana. Lazima utunze. Usikae tu hivyo fua. Ati wewe ujali ati Mungu anaona roho, haoni mwili. Anaona yote, maana yote ni yake. Bwana asifiwe. Na ndio unaambiwa msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenyu. Hii kitu haifanyiki mara moja. Haubadilishwi tu mara moja ati twa kama stima vile unawakisha hivi. Hapana, ni kama vile mtoto anafunzwa akiwa mdogo, anaenda akifundishwa kutembea, ama anafundishwa kuongea, ama anafundishwa kukula, ama anafundishwa hiyo mambo. Sio tu siku moja hivi pa, hapana. Hata sisi wa Kristo tunaenda tukifunzwa pole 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 pole. Kile kizuri ni kukubali kufundishwa. Na kile kizuri ni kukubali ukifundishwa unachukua hatua ya kubadilika. Ukiambiwa usitusi, kubali kubadilisha. Sio tukitoka hapa tena hapa unasema hey, amen amen hey. Alafu tukitoka pale unaanza kuambia mtu wewe shindwe shetani wewe, twenda huko takataka. Ondoa mavitu yako hapa ya takataka. Hiyo sasa haujasaidiwa na hiyo neno. Inatakiwa ukisikia inaanza kukusaidia. Hata kama ni polepole. Hata mtoto si anaanzaga kutembea tu hatua polepole. Anaenda kidogo anaanguka. Unamshikilia, anaenda akianguka, mara ya mwisho anajitembeza. Hata wewe hauharakishwi, lakini kubali kuchukua hatua kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tumetuambia msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia ni akili na mawazo yenu na mtazamo na muonere na muonere wa maundu. Yaani vile unatazama mambo, usitazame kama watu wengine. Usione watu wanatusiana unaanza kucheka tu. Hapana, watu wa dunia wanafanyanga hivyo. Hata ukienda ukikuta sahi watu wanapigana, utaona watu na tusimu. Sasa wamepata nini ya bure, content ya bure. Wachukue waweke kwa wakicheka sana. Usifuatane nao, usikopi. Usikopi hivyo. Wewe unatakiwa usikie huzuni. Ukiweza kutenganisha, utenganishe. Ukiona ukienda kutenganisha utajigongewa nini kichwa ama ngumi ama wewe ondoka. Sikia huzuni, ombe Mungu, useme wewe Mungu saidia hii watu wa siku hizi wawache kunini. Usianze kuwa unafurahia kama watu wa siku hizi. Siku hizi unaonaga hata mtu akifanyiwa mabaya, mwingine badala ya saidia ama apige simu polisi ama pahali ingine, anakimbizana na kasimu aone achukue hiyo ndio aone kitu ya kuweka kwa Facebook na TikTok. Hiyo ndio watu wako hivyo, lakini wewe usikuwe hivyo. Haleluya. Tutabadilishwaje mawazo yetu? Hebu tuende Petero wa kwanza. Petero tuende tu Petero ili tuone vile tutabadilishwa mawazo yetu. Petero wa kwanza 2. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki Na husuda na masingizio yote. Hiyo ni wewe ambaye umeamini. First Peter chapter 2 verse 1. Wale naona wako na Biblia za Kizungu. Petero wa kwanza 2 hapo 1. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Hebu nisaidie hii ya Kiingereza. Nisaidie hii ya Kiingereza, maana majina mengine ya kinini inakuanga ngumu, ya Kiswahili sometimes inakuanga ngumu. Ya nini kilugha ya Kiswahili ya Biblia saa nyingine inakuwa ngumu. Hebu tuone kwa nini? Kwa Kizungu. Ile nasoma Kizungu ni King James. Wherefore laying aside all malice and all guile and hypocrisies and envy, all evil speakings. Hata kuongea mambo mabaya. Hata kuongea mambo mabaya, wacha kuongea. Hello? Nasikia mtu mwingine anaweza sikia unasema, huyu fulani si hata kufe tu. Huyu unaonanga nasikia moyo wangu unataka kutapika. Maneno kama hiyo sio ya Mkristo. Hiyo ndio evil speaking. Evil speaking. Therefore laying aside all malice. Malice ni kama mambo ya masengenyo, ma nini hizo, and all guile. Guile ni ile uchuki unaweka kwa moyo. Unachukia mtu, unaweka chuki wapi? Ondoa hiyo, na masengenyo na masingizio, and hypocrisies. Hypocrisy ni unachekesha mtu, hiyo unafiki, good. Unachekesha mtu kwa mdomo, lakini kwa moyo unamuona ni shetani. Unakaa kama ule mama aliona pasta wake akikuja kwa mbali kwa kadirisha, akaambia mtoto wake, we, ona kile kiguruwe kimekuja, ona kile kiguruwe kimekuja tena. Mtoto akasema, we, nasikiaga nguruwe sijawahi ona, wacha leo nione nguruwe. Mpasta akaingia, akakaribishwa vizuri. Bwana asifiwe mchungaji, asifiwe sana. Tumefurahia umetutembelea. Akaingia. Kuingia akawekwa kwa meza. Kukaa. Mama akaona, mchungaji hana haraka. Hii chakula yetu hata kama tutaki kumpea, acha tu juu masaa imeenda, acha tumpee juu. Tukikaa tutasikia njaa sana. Akampatia. Vile alipatiwa chakula kwa meza hapo, akaanza kukula. Mtoto alikuja akaketi hapo chini akaanza kumwangalia. Akamwangalia mtoto, mpasta anaambia mtoto, anamuongelesha, anampea chakula. Akimpea chakula hata hataki kukula, anamuangalia. Akamuuliza, kwa nini umeniangalia hivyo? Mtoto akasema innocent, akasema, nilikuwa naangalia hivi nione vile nguruwe inakulaga. Kwa nini? Na mimi sio nguruwe. Akamwambia, wakati ulikuja mama alisema kinguruwe kimekuja. Sasa mimi nasikianga nguruwe sijawahi ona. Sasa nimefurahia, nataka kuona vile nguruwe inafanya nini? Inakulaga. Hebu niambie kama ni wewe pastor. Aliwacha hizo chakula hapo akaondoka. Lakini vile aliingia kwa nyumba, mama anamkaribisha kwa furaha ya uongo. Hiyo ni unafiki, hypocrisy. Watu wengi hata kwa kanisa, hata kwa kijiji, hata kwa kazi wako hivyo. Wanachelekeana kwa mdomo, lakini kwa moyo. Sasa tumeambiwaje? Weka kando kama unataka kugrow. If you want to grow, ukitaka kugrow, weka hizo vitu. Ukitaka kubadilishwa nia yako na maisha yako mpaka watu waanze kusema, hey, na siku hizi mama fulani umebadilika. Sababu umeanza kuweka vitu vingine kando, kando, kando. Praise God. Lakini ukibebanisha mizigo, ukahata, ukahata, hata mromo-ini ukahata, utakwama kwa mlango sababu umebeba magunia ya dhambi. Uchunge, jiondoe hizi vitu zote ili usikwame kwa mlango ya mbinguni. Hello? Weka kando. Tumeambiwa hapa First Peter 2 hapo 1. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Haya, hebu sikia verse 2 sasa. Kama watoto wadogo, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili ama ya kiroho yasiyogoshiwa. Ngumu. Haya, tuone Kiingereza verse 2. As new babies desire the sincere milk of the word. Nasikia sasa ni maziwa ya neno la Mungu. Ukunywe maziwa ya neno, that you may grow thereby, ili uweze kukomaa. Tunaendanga tukikomaa, tuthiaga tugikurakuraga, tugikurakuraga, kurakura ariũ a baba tamwe mahiga me muoyo, mwakwo nyũmba ya kĩroho ya gũtũrwo nĩ Jehova, na mũtuĩke ta tũkenge, mũnyue iria rĩa kĩroho, mũcame ũtugi wa Ngai. Alafu inaongeanga juu ya mazungumzo ile tumeambiwa usiongee mambo mabaya mabaya. Mĩario yanyu ĩtuĩke cumbĩ, ciĩko cianyu ituĩke ũtheri. Ngai ũhoro wa ma, o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũtuĩke ta tũkenge, mũnyue iria rĩa kĩroho, mũcame ũtugi wa Ngai. Alafu kuna ingine ilikuwa inanifurahisha na inanistua, inasema Roho Mũtheru ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra, Jesũ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Inasema Roho Mtakatifu hawezi kaa nyumba moja na nyoka, na Yesu Kristo hawezi kunywa kikombe moja na shetani. Haleluya. Kwa hivyo kama unataka Roho Mtakatifu akae ndani yako, ondoa hii mambo yote maovu. Na ndio umeambiwa wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Na kama watoto wachanga waliozaliwa sasa watamanini maziwa, haleluya, ya neno la Mungu. Praise God. Na ndio unataka sasa uende ukikua kukua, yani kuneneha. Kiswahili hiyo tunaweza sema sio kukua, unaendelea.
Sio kukaa kama mtoto, ni kunenepa.
Kama vile tunaambiwa naye Yesu
Akanenepa, ni kuneneha.
akaendelea kukua kiroho, kimwili, kiakili, akapendeza nani? Mungu na watu. Praise God. Usiweke watu kando, hata Yesu hakuweka watu kando. Unajua watu wengine wanasema, mimi vile watu wanataka kuniona, shauri yao. Nikitembea bila nguo, shauri yao. Nikiongea wakisema ati nimeongea vibaya, shauri yao. Wokovu ni yangu. Lazima wakuangalie. Lazima uwe na kibali mbele ya Mungu na mbele ya watu. Praise God. Kwani matunda saa ile tunaambiwa kuweni matunda mazuri. Hiyo matunda sio Mungu anakula, ni watu watakula. Na ni watu watakuja kuangalia matunda mazuri kutoka kwako. Na hiyo chumvi tuliambiwa siku ile nyingine, hiyo chumvi lazima iwe na ladha kwa watu. Na usipo kuwa na ladha, tuliambiwa Mungu atakukanyaga.
Watu.
Tuliambiwa ni watu. Mungu anapea watu ruhusa ya kukanyaga. Kwa hivyo hautaondokea watu. Kama unaishi na watu, lazima ukue nuru kwao na ukue chumvi kwao. Kwa hivyo lazima uweke hii mambo yote mbaya kando. Kama umeokoka, kaa kama mtu ameokoka. Kama mtu wa Mkristo, kaa kama Mkristo. Praise God. Hallelujah. Na ndio unaambiwa mkue kama watoto wachanga, tukunywe maziwa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, if so be you have tasted that the Lord is gracious. Kama kweli ogoni musamite na mukamenya mwathani ni mwega kana mwathani e cama. Kama umeonja na umejua na umesema Mungu ni mzuri, lazima ukae Kama vile neno la Mungu lina. Na kama umetesti na wewe hujafurahishwa na neno la Mungu, hujafurahishwa na kanisa, hujafurahishwa na Ukristo, basi kaa kando, wachana nayo. Lakini kama umetesti na umekubali utakaa kama Mkristo, lazima ukae ukibadilishwa. Praise God. Hata shule, unafikiri shule tunaendanga kufanya nini? Wengine wanasemaga unaenda shule ndio ukapate kazi. Unaendanga shule ubadilishwe, utolewe ujinga, uwekwe ukucheme. Shule uendangi ndio ukapate kazi. Sio lazima usome ati uandikwe kazi. Unasoma ili uweze kuwa na uwezo kujua vile utakaa hii dunia na vile utakaa na watu. Kama ni kuongea Kiingereza, uongee na watu Uingereza. Kama ni kufanya mahesabu, ufanye hesabu. Ukitaka kulima, upige hesabu, useme hii eka moja ninataka nijue nitatumia mbolea ngapi, nimetulia ngapi, mbegu ngapi na nimetoa nini ngapi, nijue faida yenye nimepata. Yes, you calculate the production cost and your produce that you get your profit. Ama ujue ni profit ama ni hasara umepata. Next time ukiona ni hasara, utabadilisha hiyo mbegu. Hiyo ndiyo sababu ya masomo. Hata katika kanisa unakuja ufundishwe ili ubadilishwe uweze kujua mapenzi ya Mungu na ufanye. Sio kujua tu, ujue na ufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2 Corinthians 3, Wakorintho wa pili 3. Wakorintho wa pili 3. Kama uko na Biblia unarudi nyuma sasa. Tulikuwa mbele, sasa urudi nyuma. Wakorintho wa pili 3. 3 hapo 18. Inatuambiaje? Inatuambia hivi. Inatuambia, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Hapo hiyo Kiswahili ni ngumu kidogo, lakini nataka kusemaje? Kurudisha utukufu. Yaani wewe una reflect utukufu wa Mungu. Unaonaga ile mwezi inaitwa mwezi, the moon. Moon. Mnajua moon? Moon haimuliki. Inafanyanga aje? Inatoa kwa nyota na jua. Ina reflect. Kureflect ni kurudisha ile, na ndio inaambiwa rudisheni utukufu wa Mungu kwa wa. Yaani wewe ile mwezi haina unini yake yenyewe, lakini huwa inachukua ile mwangaza wa manyota na jua inamulika kwa kwetu, na sisi tunafurahianga. Wewe na wewe unaambiwa hivi, rudisha huo utukufu, reflect hiyo utukufu wa Mungu. Wewe uchukue, yani upate ile utukufu wa Mungu, alafu umulikie watu wengine. Haleluya. Na ukiwa hivyo utatolewa kwa utukufu huu hadi kwa utukufu mwingine, unaendelea hivyo, glory to glory. Haleluya. Lakini usipomulika, usipokubali kuchukua hiyo utukufu ya Mungu, yani sio kuchukua utukufu, yani kujiconnect na hiyo. Hey, hello. Mnaelewa vile kioo inafanyanga? Ukiweka kioo pale nje sai si inamulika, hata mtu anaweza kaa pale kwa barabara sai achukue hiyo mwangaza ya jua na iingize huku, si ndio? Hata kukiwa na giza sitamulika. Wewe ndio sasa kazi yako, upokee hiyo utukufu wa Mungu alafu umulikie watu. Haleluya. Tuone kwa Kiswahili, kwa Kizungu vile inasema hiyo Second Corinthians. Kuna mtu amepotea. Kuna mtu amepotea kwa hiyo kitabu tunasoma. Wakorintho wa pili 3:18. Hata kwanza Kizungu imesema hivyo na najaribu kuelezea. Inasema juu ya glass, ya kioo. But we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord. Hallelujah. Yaani wewe ukuwe kama glass, kama kishishio. Unajua kioo?
Ukue kama hiyo, uchukue nini? Ile mwangaza ya Mungu. Umulikie. Umulikie nani? Tumepotea. Umulikie watu. Wewe ndio unachukua utukufu wa Mungu. Wewe una sababu umekaa kwa utukufu. Hiyo utukufu ya Mungu iendi pahali yote, inaenda inatafuta pahali patakatifu. Inakuja kwa wewe ukikaa una utakatifu. Hiyo utukufu inakuja kama udheri, kama mwangaza. Na wewe kama kioo, sasa ndio utamulikia watu wengine dunia hii. Hello. But we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Wewe ndio unakaa kama kioo, na kioo kama iko chafu, iko na matope, ita reflect. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hello.
Unasoma wapi?
Nimerudia mara mingi. 2 Corinthians 3 verse 18. Na kuuliza, hiyo kioo tunasema ikiwa pale imepakwa matope, hata uweke kwa ile jua imewaka sana, itamulika. Lazima ioshwe. Na ndio wewe unaambiwa weka kando mambo mbaya, jitakase ili ile utukufu ya Mungu ikufikie, kama vile Isaya anasema, arise and shine for the glory of God has come upon you. Bwana asifiwe. Inuka uangaze kwa sababu utukufu wa Mungu umekufikia. Haleluya. Utukufu wa Mungu ukikufikia, lazima utamulika. Na ukiona mtu haamuliki mambo mazuri, ile utukufu ya Mungu haijamfikia yeye. Hello. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, mũndũ erũkaga kĩrĩa arĩte. Ũngorwo ũrarĩire hwaĩ, ũrarĩire thũkũma na materere, no ũcio ũkwerũka. Ũngorwo ũrarĩire nyama ya ngũkũ, ĩyo noyo ũgwĩka atĩa? Edward, ũraigua neighbors ta mararĩire kĩ? Bwana asifiwe. Hallelujah. Yaani kile umekula ndio unafanya hivyo. Bwana asifiwe. So kama utukufu wa Mungu haijakufikia wewe na haijakufanyia kazi, hauwezi kuwa utukufu kwa wengine, hauwezi mulikia wengine. Na ukiona mtu ameokoka ama kanisani, matendo yake ni kama ya shetani, ujue hajakubali kupokea utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa aliambiwa na Mungu, toka kwa watu, kwa mahema ya watu wa kusengenya, toka kwa mahema ya hii watu ya kupigana, watu wa hizi, toka kwao, panda mlimani tukutane. Alienda huko, alikaa siku ngapi? 40. Tuwe tunasoma Biblia ndio tunajua vile mambo inakuanga. Alikaa siku usiku, na alipotoka huko alikarudi kwa wale watu, walianza kutoroka. Alitoroka kwa nini? Halo? Nimewapata. Nimewapata. Hey. Amen. Shosho ndiye na shosho ajisomeangi Biblia. Na imagine anajuanga hii maneno. Na hawezangi kujisomea hii Biblia. Na anashikanga. Hiyo anasema ni ukweli. Sababu ya hiyo mwangaza. Alipoenda huko alimulikwa na hiyo utukufu ya Mungu, akabeba kwa mwili yake. Mnaonanga usiku kadudu kengine usiku kanawaka. Unajua hiyo chemistry vile inafanyanga kazi? Kanachukuanga hiyo nini mchana. Kanachukua hiyo mwangaza. Hiyo chemical inachukua. Sasa usiku ikisikia baridi baridi na nini, inaanza kumulika. Praise God. Musa alipoenda huko, alipokaa karibu na Mungu, alikaa na Mungu sana. Bila kusikia masengenyo, bila kusikia watu wanatusiana, bila kuona watu wanatembea uchi, bila kusikia watu wanauana. Akaondokea hiyo mambo mbaya mbaya, akakaa na Mungu. Hiyo utukufu ya Mungu ikamjaza. Alipoteremka kwa watu, wanaanza kutoroka sababu aliona anawachoma kwa hiyo utukufu ya Mungu. Aliona yani unaweza mulikwa na kitochi kinawaka sana, ama saa hii jua imewaka sana, ukiangalia hivi si unasikia nini? Waliona hivyo, walishindwa kumwangalia sababu ya utukufu wa Bwana. Na wewe karibia, wachana na mambo mbaya, ukaribie Mungu ili uchukue hiyo nini? Utukufu. Sio kuchukua hiyo neno ndio Kupokea.
Kwamũkĩra.
Good. Haya, hiyo ndio neno kuamukira na kupokea. Sio kuchukua. Usichukue utukufu wa Mungu, ni vibaya. Yaani upokee, ugawiwe nini? Hiyo nuru na mwangaza, ili na wewe uende uangazie wengine. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio tunasema badilishwa. Ukumbuka neno letu ni ubadilishwe. Praise God. Hata vile watu wa baa na kilabu wanaibanga manyimbo yao, wacha kukopi kopi vile wanaibaimba kila saa. Praise God. Hata kuna ingine tunaibanga chini kwa chini, na mtu na kukamkangua mwenye mtu amevaa kanguo akienda chini kwa chini hivi, ai, mambo inaharibika. Mambo inaharibika. Hujaiona? Lazima tujue ni gani tunaimba, na hata mavazi yenye una, hata maongeo. Haleluya. Hata matusi wachana nayo, masengenyo wachana nayo, chuki wachana nayo. Haleluya. Ukisoma Ibrania 12 nasema kwa vile tumezungukwa na mashahidi wengi, tuthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũguo rĩ, nĩ twĩyaũrei maũndũ mothe marĩa matũrigica. Vile tumezungukwa na mashahidi, wale watu wa dunia wote ni mashahidi wako, wanakuangalia hivi wakakustaki kwa Mungu. Unajua hata shetani alistaki nani? Ayubu. Na Mungu alisikia hiyo mashtaka. Ukistakiwa ya ukweli, Mungu atasikia. Ayubu alipostaki Ayubu, Mungu alisikia. Shetani aliambia Mungu, huyu Ayubu amekupenda sababu umemjaza na utajiri wa ng'ombe na nini na nini, na umewapatia watoto 10, na mwili wake umempatia mzuri, na ndio unaona kila saa kutuku. Akaambiwa, Mungu akaambiwa, hebu mtolee hizi uone kama vile. Na Mungu ni wa haki, si alikamtolea. Na ni kweli Ayubu akakuwa kweli hakupenda Mungu sababu hiyo vitu. Ilipotolewa yote alizidi kumpenda nani? Hata wewe shetani atakustaki. Atakuja kukustaki. Na akikustaki ya ukweli, unakumbuka kuna mtu maombi yake ilikataliwa hapa kwa Biblia, Zakaria 3. Aliomba maombi ikakataa. Akakuwa amekuaje? Amekaaje? Niliwaonyesha hapa siku nyingine nikiwa na kina Jemo hapa siku ya kesho. Kwa nini maombi ilikataa kufika? Nguo yenye alikuwa amevaa. Shetani alimstaki. Na hiyo mashtaka ilichukuliwa kweli, ili Mungu alikubali. Shetani akamwambia hii maombi itakiwi kusikiwa sababu huyu amevaa nguo sio chafu vile ya hii dhambi. Dhahu, yani ile unajisi. Na ni kweli maombi Mungu akakataa. Shetani aliposema hiyo, na ilikuwa ya ukweli. Na Mungu akasema tusaidie huyu mtu. Na mnakumbuka alikuwa kuhani, alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini maombi ilikataliwa. So wakati Mungu aliona huyu mtu wangu nataka nimbariki na maombi yake, alituma malaika. Alituma malaika afanye nini? Hey, watu wetu. Na nikiuliza saa hii, nikiwauliza saa hii ayana jana vile juzi sijui Friday vile ilikuwa, utaniambia yote, lakini kwa neno la Mungu shida. Shida kabisa. Jifunzeni neno la Mungu, watu wa Mungu. Aliambiwa abadilishwe hiyo nguo chafu, avalishwe nguo safi. Na wakati alibadilishwa, maombi ilifanya nini? Hata wewe unaweza omba hata ufunge, shetani atakustaki na atasema usisikie maombi ya huyu sababu bado hajatubu, ako na madhambi. Mpaka siku utatoa hiyo nguo chafu. Nguo chafu ni kutubu. Kutoa nguo chafu ni kutubu, repent. Yale mambo hata ile ujui, sema tu utubu yote. Hata ya boma yako, ya marriage yako, ya watoto, tubu yote. Praise God. Ili maombi yako ifanye nini? Na ndio unaambiwa toa yote. Praise God. Hapa tumesoma 2 Corinthians 3:18. Imetuambiaje? Tutatolewa kwa utukufu kwenda kwa utukufu mwingi tukikubali kukaribia utukufu wa nani? Wa Bwana. Tutatolewa kutoka kwa utukufu huu hadi mwingine mpaka twende tukimulikia wa vile utukufu utazidi kukua mwingi mwingi mwingi, sababu tutazidi kutoa mambo mabaya tukikaribia Mungu. Unatoa mabaya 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 ukikaribia Mungu. Kama wamama mkipiga githeri, siku hizi hampikangi, mnaenda kununua ready made ile ya imechemshwa, mna wengine hata mjui imepikwa namna gani, mnanunua tu. Ni sawa, hata mimi napenda hiyo githeri, lakini zamani ulikuwa mnajipikia. Mnakumbuka vile mama alikuwa anachagua sana mboso mbembe, Hata kama ni ile njoa, mbembe njoa ile mbichi, si anatoa vitu sana. Tumiura na toto tuothe. Si unaondoanga? Mpaka saa nyingine kabla ya kupika unaweka kwa maji, inafanyaje? Inafanya nini? Ina float. Unatoa yote. Yaani ulikuwa hata kama mchele mnachagua. Siku hizi hamchagui mchele, maana mnanunua ikiwa ready made imechaguliwa. Zamani mama alikuwa anakaa na gitaruru ama kabesi, unachagua vizuri, kuchagua. Hivyo ndio unataka unajichagua kwa maisha yako. Unatoa kitu yote mbaya mbaya mbaya. Ndio ukikaribia Bwana au utukufu wa Mungu unakufikia. Ukikufikia ni kama vile unaona charge. Si simu yetu tuna charge. Unaendaga unaiconnect kwa stima. Inachukua moto. Sasa hebu niambie, ukiweka hiyo simu bila kuconnect na stima, sitaenda hivyo mpaka nguvu iishe. Hata wewe lazima unaenda unajiconnect na nani? Na Mungu. Unachukua hiyo, sio tulisema sio kuchukua, kupokea. Unapokea utukufu. Halo. Sasa unaniharibia kanisa wewe. Vile simu inaekangwa charge. Hata wewe unakaa unaenda kwa Bwana unawekewa charge, ukeru hiyo. Unaenda unawekewa nguvu mpya, mpya, unaendelea. Ndio unaonaga mtu akikaa bila kwenda kanisa siku Sunday mbili, tatu, miezi tatu, unakutanga kiroho huyo mtu anaenda chini, chini, chini. Hata mkikutana kama ni Caleb, tukikutana na mimi ndio nimekataa kanisa hivyo, nikiona Caleb ndio ule, najaribu kuinama kama ama niko na kakofia na inamisha, ama niko na kihudi na teremsha kihudi, kama wale watu tuliona juzi wanaambiwa wanaiba watoto. Unaona wako na mahudi na nini? Na mask na mahudi, ndio usimjue. Sasa kama ni hivyo, kama nimekaa bila kwenda kanisa, nikiona watu wa Kristo wa Mungu wanapita na inama, nabadilisha njia, ama tukionana tu kwa ghafla bila kujua, naambia haleluya, asifiwe, mbarikiwe, nikiwa mbio mbio naenda, sababu dhamiri yangu imeanza kunionyesha sijakaa vizuri vizuri. Praise God. Mungu wetu atusaidie sana, tubadilishwe watu wa Mungu na tusikue kama Maria. Unajua Maria ile ya stagnant water, ya stagnant water. Unajua stagnant water?
Yes.
Ile imekaa pale haina outlet. Inakaanga hapo, inakuwa chafu, inakuwa na chura, inakuwa mafi ya ng'ombe na takataka yote inakaa hapo. Hiyo maji ukikunywa itaweza kuletea shida, sababu ni stagnant. Naye Mkristo stagnant ni yule habadiliki, ndakũraga, ndanenehaga. Huyu Mkristo habadilishwi mawazo. Vile alikuwa anaongea miaka 10 ni hivyo tu. Vile alikuwa anatusiana, ile chuki alikuwa anawekea watu, ile unafiki, hiyo takataka yote bado iko ndani yako. Hapo hakuna utukufu wa Mungu utakufikia. Haleluya. Lazima uende ukijiondoa, ukiondoa hizo vitu. Ukiondoa. Si hata mti ikitaka izae vizuri inaambiwa inaenda inatolewa sakas. Useho inatolewa. Si hata Yesu anasema mimi ndio mzabibu mzuri na tawi lote linalozaa huwa linafanya nini? Linatengenezwa. Hiyo kutengenezwa ndio hiyo kutolewa hizo vitu mbaya mbaya. Chuki, matusi, wizi, tamaa mbaya mbaya, vitu mbaya mbaya. Unaenda useha, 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 unaondoa. Unaendelea ukiwa mtu ambaye anapenda Mungu. Mpaka watu wanasema kweli na Edward siku hizi. Edward sasa siku hizi anaonekana ako na Mungu. Ako na Mungu. Sio wewe utashinda ukiwaambia, ni hao watakuona. Haleluya. Ama watakuuliza, na siku hizi kwani umeokoka? Sababu vile maisha yako unabadilisha. Praise God. Ulikuwa na mahasira kali. Ulikuwa na unakaa kama dhafai. Na kama siku ile niliwaambia usikae kama dhafai. Ile majani inachomanga watu. Inafanya watu wasikie uchungu. Usikue kama hiyo, ati watu waweze kukaribia. Zamani watu walikuwa hawakukaribia, lakini siku hizi wanakukaribia, wanaona ni kama kuna kachumvi, kuna kanuru ndani yako, wanakukaribia. Na watasema, "Hey, na siku hizi umebadilika." Umebadilika. Praise God. Kwa hivyo tubadilike, tukubali kubadilika, tusikae tu kama watu wengine ambao hawajui Mungu. Tukubali kutolewa kwa utukufu huu hadi mwingine, na tukubali kukunywa maziwa ya neno la Mungu na mkate wa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Na tupende kukaribia Mungu kama Musa vile alikuwa anaenda anamkaribia. Unapata nafasi yako ya maombi. Usiamkange tu asubuhi, hata kanyoni. Unaonanga hizi ndege za hizi nyoni, manyonde, the birds of the air. Hata kama hatuna uhakika, kuna mtu anasemanga ati hiyo kanyoni asubuhi kana amkanga kanaanza kusema kila kanyoni vile sauti yake vile inasemanga. Ati ni kama zilikuwa zinashukuru Mungu sababu zimeamka. Zinafanya nini? Zinamshukuru. Kwanza kuna ingine inaitwa dhonjo. Ile inaitwa weaver bird. Weaver bird hizo dhonjo. Zinapenda kupiga kelele Joseph asubuhi. Zile iko na yellow yellow hivi na kablack. Ile za hizo ndio zinaamsha watu. Sasa kuna mtu alikuwa anasema ati huwa asubuhi ikiona imeamka inafanya nini? Nashukuru Mungu. Ati nazo hizi saa ile inakunywa maji ama kuku ama hizo ama mabata zikikunywa maji hivi alafu inaangalia juu inasema asante Mungu. Na mwingine naye akasema ati hizi mamiti ukikuja upepo zinafanyanga hivi matawi hivi hivi. Ati anasema ati zina pia zinashukuru Mungu. Hazikai hivi kama kikingi, sababu ziko uhai, zinafanya hivi ni kama zinashangilia hivi Mungu, kama zinashangilia hivi zina praise Mungu. Na naonanga mwingine kanisa hata pahali kuna mkutano anasimama anaambia tusimame tu tusifu Mungu. Anasimama hivi kama artist. Inaitwa aje ile ya kuimba wimbo ya taifa?
Attention.
Attention. Ati anasimama attention, amekauka hivi kama si hata hii miti inasifu Mungu. Hata hizo manyoni. Si hata mapunda asubuhi zinapigaga kelele na makuku. Hata wewe nilikuwa nasema, hata wewe asubuhi kumbukanga kuomba Mungu. Kumbuka kujiconnect na Mungu. Wacha kupiga blanketi tu ukienda. Hello. Asubuhi, jioni tena unashinda shughuli shughuli tena usiku ikifika unajipiga kwa blanketi. Kama nini, kama zile vitu zinakaanga kwa shimo. Inaitwa ngere ama zile vitu zinaingianga kwa shimo kulala. Hatujui labda hata hizo huwa zinashukuru Mungu. Tuwe tunajiconnect na Mungu ili utukufu wa Mungu uwe unakaa pamoja na sisi. Na tubadilishwe watu wa Mungu. Tusikae kama watu wa dunia wajui Mungu. Tusikae kama watu ambao hawajui utamu wa Yesu. Biblia inasema kama umejaribu na umeona Mungu ni mzuri, basi kubali kubadilika, ukae vizuri vile Mungu anataka. Mpaka mtu ambaye mmekaa na yeye bila kuonana na yeye, mkikutana atakuuliza, kwa siku hizi umebadilika? Unamuuliza, hata hawezi kueleza, lakini anakuambia, siwezi kueleza, lakini naona umebadilika. Sababu ile kubadilika inaonekanaga. Haleluya. Mungu wetu atubariki sana. Hata wewe ukipanda mahindi ama waru ama chakula yote kwa shamba na iko mbali kidogo, ukikaa wiki mbili tatu, ukienda kuangalia ukute ile mbegu ulipanda bado haijatoka chini. Umekaa miezi mbili, umeenda umekuta bado iko kwa mchanga. Ama ulienda ukakuta imetokea hivi, iko chini pale imetokea. Uende ukae mwezi mmoja, uende tena ukute bado iko hapo. Utafurahia. Si unataka uende ukute imekuwa kubwa. Kama ni tumaindi, tumeanza kuweka tumaindi, imetoa ile nywele yake, ile maua. Si unaona unafurahia? Unaona na kweli kazi yangu inaendelea vizuri. Hata Mungu anatakanga hivyo. Anakuja anakuta ni mbosho zimekuwa kubwa, zimetoa maua. Akikaa akirudi anakuta imetoa meshiri ile beans. Anakuja anakuta mahindi nini mbosho zangu zimekuwa inataka kutolea. Hiyo ndio hata Mungu anataka kila wakati akikuja kila Sunday anakuta tume kura kura, tume develop. Mwaka ingine anakuta tena na huyo mzee hayuko kama last year, amefanya nini? Na huyo mama amebadilika hata maombi yake sasa aendi kila saa kunini kuombaomba, anakuja hata kunishukuru. Hata hiyo maombi sio ya kuteta. Siku hizi alikuwa na teta, last year alikuwa anateta teta, complain complain. Sasa anakuja kwa shukrani. Lazima tuwe tunabadilika. Tunabadilika, tunabadilika kwa mapenzi ya Mungu. Nayo hiyo ndio tumeambiwa utukufu wa Bwana utatufikia. Na ukitufikia, ukitujaa sana, nasi tutaanza kumulika wengi, kumulikia wengine dunia hii, maana sisi ndio nuru ya ulimwengu na sisi ndio Chumvi ya ulimwengu. Mungu wetu atubariki sana na abariki neno lake tunapoendelea kubadilika. Tusikae kama watu wa ulimwengu ambao hawajui nani. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, mfalme wa ajabu, ishie milele, tunakushukuru kwa neno lako, maana wewe unatupenda, huwa unatuongelesha kila wakati tukiwa watoto wako, na unatunenea na kutufundisha na kutukataza na kutufunulia mapenzi yako Bwana, na hata kutuonyesha njia yako ambayo unataka tunapitia. Tunakushukuru kwa neno lako, ili Bwana tukaweze kubadilika, twende tukikomaa, tukunywe maziwa kama watoto wadogo wa kiroho, tukunywe maziwa na tukule mkate, tuendelee tukiendelea kama vile Kristo uliendelea kwa kimwili, kiroho, kiakili, ukapendwa na watu, ukapendwa na Mungu. Hata sisi tuwe vile, tuwe msaada, tuwe nuru kwa wengine, tuwe chumvi kwa wengine. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amina. Mungu atubariki sana na atutendee mema. Bwana asifiwe.